Na mpendwa Baba Paroko wa Parokia Bikira Maria Mama wa Lourdes Kilema, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu, wapendwa watawa, wapendwa waseminaristi, wapendwa kamati tendaji ya parokia lakini pia ya kigango hiki cha Bikira Maria Malkia wa Mitume, wapendwa makatekista, wapendwa wanakwaya, wapendwa watoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa vijana wetu tunaosali pamoja, wapendwa wazazi na wengine wote tulioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 15 ya mwaka A. Neno kubwa linalosisitizwa katika masomo ya leo ni juu ya mbegu njema, na mbegu ni mfano wa neno la Mungu. Kwa hiyo mbegu zinazopata sifa ya pekee kabisa ni zile zilizoanguka katika ule udongo mzuri. Nyingine zilianguka kando kando ya njia, zikakutana na vikwazo mbalimbali, hazikuendelea kustawi. Nyingine zilianguka katika miamba, zikakutana na vikwazo, hazikwenda mbali. Nyingine zikaanguka katika miiba, nako kukawa kuna vikwazo. Nyingine zikaanguka katika udongo mzuri, zikazaa 100, 60 na 30. Na hizo ndizo zinazosifiwa, ndizo zinazosifiwa. Na tukirudi kwenye somo la kwanza, Nabii Isaya anasema neno la Mungu, neno la Mungu linaposhuka kutoka mbinguni, Mwenyezi Mungu anapolipeleka kwa namna moja au nyingine lije kwa mwanadamu huku duniani, ni lazima lifanye kazi yake. Anatoa mfano, anasema neno la Mungu haliwezi kuwa bure. Anatoa mfano wa mvua, anasema kama vile mvua inaponyesha kutoka mawinguni na inaanguka huku chini na inalowanisha ardhi na mbegu, mimea inaoteshwa, inaota, ndivyo na neno la Mungu haliwezi kupelekwa alafu likakosa kufanya ile kazi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia kwa kadiri ya mpango wa Mungu ameshatengeneza mazingira, ameshatengeneza misaada mbalimbali itakayosaidia lile neno lake lipate kupokelewa na lipate kusitawi. Mwenyezi Mungu ana hekima na busara ya ajabu, mambo yake yamekamilika. Kama neno lake analipeleka, ni lazima lina kazi, na kazi yake inatendeka kama sisi tunaopokea tuko vizuri, tunaonyesha ushirikiano. Ni lazima tu, ni lazima lisitawi, lakini pia linahitaji ushirikiano, kushirikiana na Mungu, kushirikiana ile misaada aliyotoa ili neno lake liweze kupokelewa katika maana hiyo anayopenda, liweze kufanya ile kazi yake. Sasa neno hilo la Mungu linapokutana na vikwazo na tukajikuta kwamba sisi hatuna nguvu ya kupambana na vile vikwazo, basi neno la Mungu halifanyi kazi yake, linamezwa. Kazi kubwa kabisa, ndugu zangu, ya neno la Mungu linalopelekwa kwa kanisa, kwa mwanadamu, ni kwanza mahusiano kati ya moyo wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu, mahusiano ya kimbingu.
Mahusiano na Mwenyezi, na ni mahusiano ya imani. Mwenyezi Mungu anataka kuweko na mahusiano ya kumwona yeye kama Mungu ambaye hadanganyi wala hadanganyi. Ni Mungu mwenye nguvu, hakuna nguvu ingine duniani yenye uwezo kama hiyo. Kwa hiyo neno la Mungu kazi yake kubwa ni kwanza hayo mahusiano ya kiroho, mahusiano ya mtu na Mungu, mahusiano ya imani. Kwa sababu imani inapokosekana kati ya Mungu, kati ya wana wa Mungu, hakuwezi kuweko sasa na maendeleo yoyote ya kiroho, maendeleo yoyote ya kiuokovu. Imani, neno la Mungu, mojawapo ya kazi zake za kwanza kabisa ni mahusiano, kutengeneza mahusiano. Kwanza mahusiano na Mungu, kumtambua Mungu, kumkiri Mungu kwamba Mungu ni Mungu na hakuna anayefanana na yeye, na ili moyo wake uunganishwe, moyo wa mwanadamu uunganishwe daima na Mungu. Tegemeo la kwanza la mwanadamu liwe ni kwa Mungu, liwe ni kwa Mungu. Nguvu ambayo ni ya pekee kabisa, haishindwi na nguvu nyingine, iwe ni imani ya mwanadamu aliyo nayo kwa Mungu wake, kwa sababu Mungu ni nguvu ambayo haishindwi, na ile zawadi ya imani anayotujalia inapokuwa hai haiwezi kushindwa na nguvu yoyote. Kwa hiyo pale ambapo hakuna kupokelewa na kukubali kuanza mahusiano ya kiroho, mahusiano ya fadhila za kimbingu na hasa fadhila kuu ya imani, basi neno la Mungu hapo halipiti, lakuwa ni lile ambalo lilianguka kule njia panda, ni zile mbegu zilianguka kule njia panda, ni zile mbegu ambazo zilianguka kule kwenye miamba, ni zile mbegu ambazo zilianguka katika miiba. Hapo mambo hayapiti, lakini kosa sio la Mungu, kosa daima linakuwa ni kwetu. Vikwazo vile vinavyokuwako neno la Mungu linapopelekwa kwa mwanadamu, vikwazo vile vinavyokuwepo vinatawala kwa sababu vinakuta kwamba mwanadamu hana nguvu inayoshinda vile vikwazo, inayopambana na vile vikwazo. Vile vikwazo vya neno la Mungu, mbegu au neno la Mungu ni lazima vishindwe tu kama mwanadamu ameshirikiana vizuri na neema za Mungu, akashirikiana na misaada ya Mungu, akawa ni mtu aliyesimama imara katika imani. Mwenye imani hatikizwi katika lolote. Kwa ndugu zangu, hilo ni fundisho la maana sana. Imani, neno la Mungu kazi yake ni kuanzisha imani, ni kutunza imani, zawadi ya imani kati ya kiumbe na Muumba, imani. Kwa sababu imani ikikosekana, fadhila nyingine zote haziwezi kuendelea. Ni lazima kuwa na imani na yule Mungu mkuu ambaye yote mazuri yanachipuka kwake. Kwa hiyo hata kwetu sisi tunapojigeukia tunajiuliza, katika imani tukoje? Katika imani tukoje? Neno la Mungu ni kweli tumelipokea. Ni kwa nini neno la Mungu halijastawi sana? Yaani lisitawi katika mioyo yetu, tulifurahie, tuliadhimishe, yaani tufurahie fadhila za kimungu, tufurahie fadhila za kimungu, tunu za kimungu zitawale katika mioyo yetu, zitawale katika mioyo ya familia, zitawale katika mioyo ya jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Tunu za kimungu zitawale katika kanisa, Na hivi kweli tuwe ni wana wa Mungu. Na imani ikiwa pale katikati ndio imekamata yote. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujakubali kupokea neno hilo tukiwa tunashirikiana na misaada yote ya kiroho ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia ili tuweze sasa kushamiri katika ile zawadi, tuweze kustawi katika ile zawadi, kuwa matajiri katika ile zawadi, hivi kwamba vikwazo vingine vyote na jua na upepo vishindwe. Imani ni mojawapo, ni zawadi kuu inayotokana na neno la Mungu, inayotokana na yale Mwenyezi Mungu anayopeleka kwetu. Mungu anataka aanze mahusiano ya imani yenye nguvu kabisa, yasiyotishiwa na nguvu za ulimwengu huu. Haya ndugu zangu, tukiangalia imani yetu kwa Mungu inahangaika sana bado. Ni kwa sababu neno la Mungu, hizi fadhila za kimungu, misaada Mungu anayetujalia, hatujaipokea tuifanyie kazi na ipambe zawadi ya imani. Tukatae mambo mengine yote, tuweze tuseme kwamba nguvu ya kwanza katika maisha yetu ni imani. Kule parokiani leo nimewauliza kwamba nilipokuwa nafanya tafakari juu ya somo hili, nikaona neno la Mungu. Leo tunaongea juu ya neno la Mungu. Mbegu ni mfano wa neno la Mungu. Neno la Mungu hapa katika kanisa la Moshi lilianza kuletwa hapa mlimani, hapa Kilema, mwaka ule wa 1890. Misa ya kwanza ilipozaliwa katika maeneo haya tarehe 15 mwezi Agasti mwaka wa Bwana wa 1800, sio 900, 890 kule Boko. Ndio misa ya kwanza ilisoma. Heshima ya kwanza kabisa katika kanisa la Kilimanjaro, heshima ya pekee kabisa katika kanisa la Moshi, lakini heshima ya pekee kabisa katika ukanda huu wa Kilema. Maana tunaposema yani kule Himo, hii sehemu yote mpaka kule Himo, kule Kilema chini, yani kote kulikuwa ni Kilema tu ndio inayofahamika, na wale wamisionari walikuja Kilema, neno la Mungu likasimikwa hapa, likapokelewa sana. Niwaambia Wakristo, likapokelewa kwa imani, kwa imani sana. Neno la Mungu likawa limepokelewa kwa imani kubwa, imani ikastawi sana, nguvu kubwa sana. Tulipoanza kuelekea kwenye imani, tunaona mambo ya ajabu ajabu. Hata ukanda huu ambapo neno la Mungu lilianguka mara ya kwanza, hata kwenye kanisa la Kibosho, maeneo ya Kibosho kule neno la Mungu likwenda mara ya pili, hata kule Rombo Mkuu, kwa sababu tulianza kuteremka katika imani. Tukishateremka katika imani na maadili yanateremka, fadhila za Kristo zinateremka, tunateremka. Imani ni nguzo kuu inayotuunganisha na Mungu. Tunapokuwa imara katika Mungu, fadhila nyingine zote zinachanua, zinastawi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaalika tumwombe sana Mwenyezi Mungu atuimarishe katika zawadi ya imani. Neno lake kwetu hata leo linakuja. Neno lake leo tunalisikia katika hali ya uhakika kabisa. Ndio hili leo tuko hapa tunaadhimisha misa takatifu, tumetoka kule tumemaliza. Neno la Mungu liko kazini hapa, linamiminwa katika Kigango hiki linamiminwa katika wanafamilia wa maeneo haya. Ekaristi Takatifu, Yesu atashuka hapa leo. Neno wa Mungu aliyejitoa mtu, aliyekuwa mtu. Kwa hiyo hapa kuna umungu bado unaounganisha wana wa Mungu na Mungu mwenyewe. Je, shida ipo, sisi tupo tunaonyesha ushiriki hai, hasa ushiriki wa imani. Basi tukionyesha hivyo, tutafurahia neno la Mungu, litazaa matunda mengi, litazaa 100, 60, 30. Kama tuko hai katika imani, kama tuko hai katika imani, kama tumesimama imara katika imani, imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki, tutaona miujiza mingi sana. Tunahangaika sana katika imani. Yaani kwa kweli naogopa kusema tunamdharau Mungu, tunamwacha Mungu, tunamwacha Mungu Yesu, tunafanya mambo yetu tu. Tunaulizwa Wakristo ndio, Wakatoliki ndio, lakini kweli mshikamano wa kweli na Mungu na Yesu na kanisa lake takatifu Katoliki, tunahangaika sana, tuko wadhaifu sana. Ni lazima tuombe neema ya kujisafisha katika hilo. Tuwe na nguvu ya imani, tuwe na nguvu ya imani kwamba kweli tunajiunganisha na Mungu katika maana halisi, kwamba neema ya Mungu ndani yetu, nguvu ya Mungu ndani yetu ni kubwa, haiwezi kutikiswa na chochote. Tunatikiswa sana, lazima tusimame imara, ndugu zangu. Hapa kwenye kigango chetu cha Bikira Maria, Malkia Mama, Malkia wa Mitume, ni kigango kidogo sana. Tuna matarajio mema na kigango hiki kwamba kiwe parokia, lakini parokia isiyo na amani na isiyo na imani inaweza kutuletea matatizo makubwa sana. Kinachounda parokia ni imani, imani kwa Mungu, imani kwa Yesu, imani kwa Kanisa Katoliki ambayo haihangaiki, ni imani. Kwa hiyo kanisa daima linauliza, askofu, unapohangaika sana kufungua parokia hapo, je, kuna imani? Kuna imani? Kwa kweli hiyo ndio fadhila ya kwanza kanisa linauliza, na lazima tumjibu Mungu na tulijibu kanisa. Kuna imani ambayo haihangaiki, imani kwa Mungu, kwa Yesu, kwa Kanisa Katoliki. Kuna sababu kama tano hivi ambazo zinaulizwa na kanisa tunapofungua kanisa parokia mahali. Imani ni ya kwanza, imani na maadili ni ya kwanza. Ya pili, watauliza, je, kuna umbali unapotaka kuanza hiyo parokia hapo, baba askofu, kuna umbali kati ya hiyo parokia mpya unayoitamani na hiyo parokia mama ambapo wanasali mpaka sasa? Hapa tungejibu namna gani? Ndio au hapana? Kwa kweli kuna kaumbali. Hizi watu wa siku hizi hawataki kufanya kutembea. Kufika Mandaka hapa ni mbali kidogo eti, na kufika Kilimamama kule tulipotoka ni mbali kidogo eti. Basi tunaweza kujidanganya danganya hapo katika namna yetu ya siku hizi kuna umbali sana. Haya, kijiografia kuna umbali. Je, kuna wahudumu wa kiroho watakaotunza imani na maadili ya Kikristo mahali hapo? Ndiyo, ninao mapadi, nitafunga mkanda tu, nitapeleka hata padi mmoja pale na kafrateri au kashemasi. Je, wanayo ardhi? Maana hatuwezi kujenga yani kanisa Katoliki kishaingia mahali ni kijiji. Kanisa Katoliki tunajenga nyumba, tunajenga jengo la kanisa hapo, tunajenga nyumba ya mapadi, tunajenga nyumba ya masista, tunajenga shule ya watoto, Sisi kwetu Afrika tunaona watoto wanapolia huko parokiani ni baraka tu. Tunataka daima kindergarten iwe huko nyuma ya kanisa au mbele ya kanisa. Tunajenga hapo kindergarten, tunajenga dispensary, tunajenga nyumba ya makatekista. Kwa hiyo nauliza, je, kuna eneo la kutosha? Ndio, lipo. Lipo kwa kweli, tutajibana hivyo, lakini sasa huwezi kusema tutajibanabana, maana watakwambia sasa kama jibanabana mnaanza lini? Nasema ipo. Sasa je, unavyoliona linaweza kutegemeza kanisa, litegemeze mapadi wao, litegemeze makatekista, masista wao, na lianze mambo yao, lianze mambo yao, liache kuwa tegemezi. Milango ya Roma imeshafungwa, linaweza kujitegemea. Hapa namna gani? Naweza kweli kabisa. Haya, sasa lile la imani, lile la imani, mimi siyafahamu sana hilo, waamini mtanisamehe. Mimi kwa kweli nimefurahishwa sana na kanisa hilo hapa, nikasema jamani, hili lingeweza kuwa parokia siku moja. Imani ikoje? Unajua, unaweza kuanza imani, unaweza kuanza parokia kwa washirikina watupu, kwa wachawi, kwa wana matambiko. Wanaitwa Wakristo kwa jina ndio, lakini ni wachawi, ni wana matambiko, ni walevi, wana imani za ajabu ajabu. Mabali tunapoenda zika saa 8, wao asubuhi wameshazika, wakamteremsha kule kaburini, wakamwagia damu, wakamwondoa huko, wakamrudisha kwenye jeneza, wanakudanganya wamezika. Nakwambia iko hata huku Moshi. Mtaamini hiyo? Mimi hamwezi kuamini. Sisi tunaotembea tujiulize. Kwa hiyo imani ni tishio kubwa sasa hivi. Imani ni tishio kubwa. Yaani tishio la imani ni kubwa. Na kwa nini imekuja hivi kwa kasi? Kwa sababu ulimwengu, malimwengu yanameza, yaani malimwengu hayataki vitu hivi vitakatifu, hayataki mambo matakatifu, mambo ya imani, mambo ya Wakristo wanasali, mapadi sio yanasali, watawa wanakaa kwao, tunajenga seminari. Hayo yote ya nini? Secularism. Acha wawe wa dunia, dunia itawale tu. Yaani hapa tu wakuje waje hapa wakute tu sasa hivi wote hapa tunaimba tu mambo moto moto, mambo moto moto, naomba chupa moja huko, naomba. Sasa hapa panakuwa ni mahali ni sekula, yani sekula, yani ni mahali pa dunia tu. Huku ndani tunanywea pombe, askofu atoke, au kama yuko huko ndani na yeye apewe bia, apewe kata huko na watawa. Ndio secularism imekuja kwa kasi kweli. Technology, new technology imekuja kwa kasi, ina vitu vingi vinafunika kabisa, vinafunika kabisa fadhila za ndani, fadhila za kiroho, tunu za utakatifu zinafunikwa kwa haraka kweli, kuanzia juu mpaka chini. Na hivi lazima tuombe neema ya kusimama imara katika imani ya Kikristo, ya Kikatoliki. Tuwaombee watoto wetu mahali popote walipo, neema ya kusimama imara katika imani. Tuwaombe vijana wetu wanaofanya kazi huko nje, nje ya nchi na wapi, bado wasimame katika imani ya Kikatoliki waliotoka nayo hapa. Kama tumesimama imara katika imani, hakuna nguvu yoyote ya kiteknolojia ya kipumbavu itakayotutikisa. Hakuna. Hakuna nguvu yoyote ya maadili ya kijingajinga ya huko duniani itakayotutikisa, maana tunajua kwamba tumeshikana na nani? Tumeshikana na Mungu, tumeshikana na Kristo, mwamba usiotikisika, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomwomba Mwenyezi Mungu abariki nia yetu njema ya kufanya mahali hapa parokia, ninawaomba tukazane sana na kumwomba Mwenyezi Mungu atuongezee zawadi ya imani. Tutumie misaada mbalimbali tunayopewa na Mwenyezi Mungu, tunayopewa na Yesu kutunza zawadi ya imani, Kutunza matakatifu, kutunza matakatifu katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika kanisa letu. Tutunze matakatifu, tusichafue dhamiri zetu kwa mambo ya kipumbavu, tusichafue familia zetu. Tutunze, tutunze, tutunze matakatifu kuanzia ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tukiwa hapo vizuri hapo, haitakuwa ni rahisi kutikizwa. Tumekamatwa sana kwa sababu ya kulegea legea. Sasa Yesu ameenda akasema, heri masikio, heri ninyi mnaosikia, mnayosikia sasa. Masikio yanayosikia yanayosemwa sasa. Heri ninyi mnayosikia na mnayoona yaliyopo sasa. Na hata sasa hivi nimewaambia Wakristo kule parokiani, tusicheze na Mungu. Alama za kimungu zipo, ni hai. Alama za kimungu zipo, ni hai. Neno la Mungu leo tumelisoma kwa heshima, kwa ibada, kwa unyofu na uchaji wote. Tunaijongea meza ya Bwana hapo kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Mnawaona mapadi wako kati yenu. Mapadi ni alama ya Mungu. Mnaona watawa ni alama ya Mungu. Mnaiona familia ya Mungu hapa ya mabatizo ni alama ya Mungu, ni alama ya uwepo wa Yesu. Kwa hiyo alama za kimbingu zipo, alama za wokovu zipo. Kwa hiyo hata sasa ni wakati wa wokovu. Kwa hiyo tuamue, sio kwamba Mungu ameshatuacha pamoja na matatizo yaliyopo, lakini Mungu anatulinda. Alama za wokovu zipo, misaada ya wokovu ipo, ndio hii tuikumbatie, ituimarishe katika imani, katika maadili. Tusicheze na imani. Tukicheza na imani tutakuwa ni watu wa ovyo kabisa. Tukicheza na maadili ya kiutu, maadili ya kimungu, tukianza kuichezea chezea kwa kadiri ya mazungumzo ya huu ulimwengu wa kipumbavu huko nje, tutakuwa watu wa chini kabisa. Tusimame imara katika imani na tuendelee kumwomba Bwana Yesu atuimarishe katika imani. Na sisi ambao tunatamani kweli, yaani hapa pazinduliwe parokia mpya, kwa sababu imani imekomaa mahali hapa. Kanisa limeona imani ya Katoliki imekomaa mahali hapa, hivyo kwamba wanaweza kujitegemea. Basi na tufanye hivyo, si kwa kupendelea.